Maarifa, mnaongea bila maarifa, bila hekima, mnaongea bila kufahamu mpango wa Mungu juu ya maisha yangu, mnaongea bila kuelewa Mungu alikuwa na kusudi gani. Alipata ufunuo. Sema alipata ufunuo.
Amen. Kweli alipata ufunuo.
Alipata ufunuo.
Ehe,
Mambo ya ajabu ya kunishinda, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyo yajua.
hayo ni maneno tusiyoyafahamu.
Mstari wa 4, sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno, nawe niambie.
Mstari neno nawe ninaendelea katu. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu limekuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Huyo ni Ayubu alikuwa anasema wakati ule. Sasa Mungu amemjia akamweleza kwamba alipokuwa ameshinda lile jaribu, na lile jaribu lilikuja kwa Ayubu kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kuna mateso mengine, kuna masumbufu mengine unayapata si kwa sababu umetenda dhambi kama nilivyosema kwenye kipengele cha kwanza, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Ni kwa sababu Mungu anataka akuangalie msimamo wako, na aangalie ulivyosimama naye, ajitukuza, aseme umemwona mtoto wangu amepatwa na hili lakini amepita. Maana Ayubu alipatwa na mateso makubwa, watoto walikwisha, mke akamwacha, lakini hakumwacha Mungu, akasimama na Mungu. Ndio maana akawaambia mnaficha mashauri bila maarifa, mnaongea bila maarifa, hamjui Mungu yeye ana uwezo mkubwa ambao anaweza kunirudishia hata vile vilivyopotea akanirudishia maradufu.
Amen.
Ayubu alikuwa na hekima, Ayubu alikuwa na ufahamu, alielewa aliyempa Mungu. Ndio maana mahali pengine akasema Mungu ametoa, ametoa tena akatoa, yaani ndiye aliyenipa na amechukua, jina lake litukuzwe.
Amen. Eh. Amen.
Amen.
Hakumkosea Mungu, alijua vyote vinatoka kwake na amevichukua.
Amen.
Kwa hiyo namtukuza, anajua jinsi atakavyonisaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Akasema sasa yeye ameona, amemwona Mungu, amemsikia Mungu kwamba Mungu anaweza kukuletea jaribu likakutesa ukafikiri amekuacha, kumbe yupo pamoja na wewe, yuko pale pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa basi nilikuwa nataka nizungumze hizo vipengele vinne vinavyomfanya mtu wa Mungu aweze vitafakari vipengele vitatu ambavyo vinafanya mtu wa Mungu ateseke, asumbuke. La kwanza nikasema ni dhambi, la pili ni Mungu anataka akusogeze kwake, la tatu ni Mungu anataka ajitukuze. Sasa basi kujitukuza ni kwamba mtoto wa Mungu kuteseka au mwenye haki. Mahali pengine Biblia imetuambia kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 19 inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu anamwokoa nayo yote.
Yote.
Kwa nini? Sababu hiyo hiyo niliyosema kipengele cha kwanza, kwamba kwanza shetani analeta mateso, analeta usumbufu ili umkosee Mungu, ili akutenge mbali na Mungu, ili akuondolee ule avuruge mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Alafu sasa nikasema na lingine, masumbufu yanakuja ili Mungu akusimamishe kwake, umtegemee yeye tu, ukijua kwamba ukivuka hapa ni Mungu tu amenivusha, ili ni Mungu tu amenisaidia. Na la mwisho akasema mateso ya mwenye haki ni mengi. Kwa hiyo wewe kama mwenye haki, mateso ni mengi.
Amen.
Kama mwenye haki mateso ni
Mengi.
Amen.
usiogope tena. Akasema msiogope mnapoingia kwenye majaribu mbalimbali, kwa maana yani ukisha ingia kwenye majaribu unakamilishwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tena mahali pengine Zaburi ya 37 mstari wa 25 anasema Daudi akasema nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijamwona mwenye haki akiachwa, wala
Amen.
Amen.
mzao wake akiomba chakula.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hata ukipata majaribu masumbufu mbalimbali, ukafika na uzee, yeye Danieli akasema, Daudi akasema nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijamwona mwenye haki.
Na ni mzee.
Kama wewe ni mwenye haki utasimama tu,
Amen.
Amen. Amina.
utavuka tu,
Amina.
Amen.
Amina.
wala ije nini, ije mvua, lije jua, kuvuka ni lazima.
Amen. Kweli.
Kwa hiyo kama Danieli aliona, Daudi aliona
Amen.
Akiachwa. Ni kweli mwenye haki haachwagi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo usiogope unapoingia kwenye majaribu, unapoingia kwenye misukosuko dada, unapoingia kwenye.